Wazi kabisa ya kwamba yule anafaa kuchukua hiyo party leader ni mmoja wa wale deputy party leaders. Ingekuwa ni Osotsi, ingekuwa ni Arati ama Nasiru yule governor wa Mombasa. Lakini walifanya ujanja siku moja kabla mwili ya Raila haijarudishwa hapa Kenya, katika ikulu. President Ruto akaa pamoja na Junet, Wanga na hawa magavana wawili, no, party leaders wawili, ni magovernors actually,
Nasir na Arati.
Na Simba.
Hawa wawili ndio hapo hapo wakasema ya kwamba watamweka Dr. Oburu kama kiongozi wa chama bila uwezo wa kikatiba. Hata tulikuwa katika uwanja wa ndege wakati ambapo Dr. Oburu alikuwa anaeleza ya kwamba sasa yeye ndio party leader. Alikuwa na mshangao mkubwa sana. Imetokaje? Yeah, sasa hiyo ilikuwa ni kukeuka katiba ya ODM, na hakuna njia ambayo unaweza kusafisha nayo hiyo tendo. Na pia unajua katika jamii ya Wajaluo niseme kwamba mzee akifa huwezi kuingia kwa boma lake, lazima mpaka siku ile ameshazikwa, zipite kama siku 4. Lakini huyu jamaa hatujahakikisha ya kwamba ni kweli Raila amekufa. Kuhakikisha ni kuona ile kitundu chake haijafika Kenya. Na wamefanya mageuzi katika chama. Hata papa kule Roma akifa lazima siku 30 zipite. Na akifa wanagonga kichwa yake na kidudu kidogo kuona
Kuhakikisha.
Hakikisha kwamba amekufa ama bado.
Amekufa kweli. Na baada ya kumzika inachukua wakati ambapo ya kwamba wale makadinali wanaitwa huko mpaka ile white smoke itokee. Lakini hii ilikuwa ni kama chama cha ODM ni chama cha ya ufalme ambayo nasema the king is dead, long live the king. Wale katika chama cha ODM walikuwa wanafanya biashara na chama cha ODM. Wakaona ya kwamba tukiwa na Oburu tutakuwa na hali nzuri, the proper environment ya kufanya hii biashara walikuwa wanafanya na chama, na wanaendelea kufanya hiyo biashara. Na unaona serikali ya Kenya ina hela za ODM karibu shilingi bilioni 12. Na kama wangefuatilia hiyo pesa, chama cha ODM itakuwa na uwezo kubwa sana. Lakini sasa wanategemea mchango ya kutoka kwa President Ruto. Wakifanya hii hela kutoka kwa President Ruto.